Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii. Tupo katika Jumapili ya 15 ya kipindi cha kawaida cha mwaka. Tafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 23. Siku hiyo Yesu alitoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Umati mkubwa wa watu wakasongamana, hata ikabidi aingie katika mashua akaketi humo, na wale watu wakakaakaa ukingoni mwa bahari. Kisha akawaambia mambo mengi kwa mfano, akasema, mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Alipokuwa akitawanya mbegu, baadhi zikaanguka njiani, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka kwenye mawe ambapo hapakuwa na udongo wa kutosha, zikakua haraka kwa sababu udongo ulikuwa kidogo. Lakini jua lilipowaka, mimea hiyo ilinyauka na kukauka kwa sababu mizizi yake haikwenda chini. Mbegu nyingine zilianguka kwenye miiba, miiba hiyo ikakua ikazisonga. Mbegu nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri, zikatoa mazao, nyingine mara 100 zaidi ya mbegu zilizopandwa, nyingine mara 60 na nyingine mara 30. Mwenye nia ya kusikia na asikie. Wanafunzi wake wakamwendea wakamuuliza, kwa nini unazungumza na watu kwa mifano? Akawajibu, ninyi mmejaliwa kuzifahamu siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao hawakujaliwa. Kwa maana mtu aliye na kitu ataongezewa mpaka awe navyo tele, lakini mtu asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Hii ndio sababu nazungumza nao kwa mifano. Watazama lakini hawaoni, wanasikiliza lakini hawasikii na hawaelewi. Hali yao inatimiza ule utabiri wa nabii Isaya waliposema, hakika mtasikiliza lakini hamtaelewa, na pia mtatazama lakini hamtaona. Kwa maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, hawasikii kwa masikio yao, na wamefumba macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia masikio yao na kuelewa kwa mioyo yao, wakanigeukia nami nikawaponya. Lakini macho yenu yamebarikiwa kwa maana yanaona, na masikio yenu yamebarikiwa kwa maana yanasikia. Na waambieni kweli, manabii wengi wenye haki walitamani kuona mnayoyaona na kuyaona mnayoyaona na kusikia mnayoyasikia, lakini walitamani kuona mnayoyaona na hawakuyaona, na kusikia mnayoyasikia lakini hawakuyasikia. Sikilizeni basi maana ya mfano wa mpanzi aliyepanda mbegu. Mtu anaposikia neno la ufalme na asilielewe, yule mwovu huja na kunyakua kile kilichopandwa moyoni mwake. Hii ndiyo mbegu iliyopandwa njiani. Mbegu iliyopandwa kwenye mawe ni mtu ambaye hulisikia neno na kulipokea mara moja kwa furaha, lakini kwa kuwa hana mizizi ndani yake, mara moja neno hilo hukaa kwa muda mfupi, na inapotokea dhiki au mateso kwa ajili ya hilo neno, yeye mara moja huanguka. Mbegu iliyopandwa katika miiba ni yule mtu asikiaye neno, na mahangaiko ya maisha na anasa za mali hulisonga lile neno, hulifanya lisizae matunda. Lakini mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri ni yule mtu ambaye hulisikia neno na kulielewa, naye hakika huzaa matunda mara 100 au mara 60 au mara 30 zaidi ya mbegu iliyopandwa. Zangu katika Kristo Yesu Kristo, katika kufundisha kwake amekuwa ni mtu ambaye yuko makini sana, na mara nyingine tumesikia katika maandiko watu wakisema, ni nani huyu, mbona anafundisha kwa mamlaka makubwa, anaonekana anafundisha mambo yanayoeleweka, tena anajiamini na kadhalika. Yesu Kristo alipokuja alikutana na mfumo wa kufundisha ambao haukuwa mzuri. Tukisema mfumo wa mitaala ambao haukuwa mzuri, ulikuwa ni mfumo wa kukariri. Watu walikuwa wamekariri sheria zote zile 600 na ngapi, walikuwa wanajaribu kuziishi kila siku, lakini kwa sababu ya kuzikariri, sio kwa sababu ya kuzielewa. Mafarisayo walikuwa na shida ya uelewa baadhi ya sheria, ndio maana hata mara kadhaa wamemuuliza Yesu Kristo akitaka kumtega, lakini ukweli kwamba walikuwa hawaelewi, na baada ya kueleshwa walitulia. Walimu wa sheria na kadhalika, waandishi wote walikuwa na shida ya kuelewa, kwa sababu mfumo wa kitaaluma au wa mitaala wa kipindi cha nyuma ulikuwa ni wa kukaririshwa, walikuwa watu wanakariri.
Yesu anakuja na mfumo mwingine, mfumo wa kufanya watu waelewe kiurahisi zaidi kwa kutumia lugha ya picha. Ametumia alama kwanza kuona waelewe, sasa anatumia mifano ambayo ni lugha ya picha, ili watu waweze kuingia kiundani katika mifano hii, wajaribu kutafakari na kuona wanawezaje kuilinganisha na maisha yao ya kila siku, ili mambo yanayofanya, ili maisha yao ya kila siku yalenge katika kutimiza matakwa ya Mwenyezi Mungu aliyetuleta hapa duniani kila mmoja wetu kwa lengo maalum. Sasa ndugu zangu katika Kristo, mfano wa mpanzi unajieleza. Yesu Kristo ameeleza thamana yake, sihitaji kurudia. Swali ambalo ningependa kuuliza kwa wewe ambao unanisikiliza, naomba pia ujiulize, wewe ni udongo wa aina gani? Ni udongo mzuri, ni njia, au tuseme hivi, udongo wenye mawe au udongo wenye miiba mingi ambayo inalisonga neno na kadhalika, au ni udongo mzuri ambao umepokea neno na neno hilo linakaa kwako, linazaa matunda na matunda yako yananufaisha watu wa Mungu ambao wanakuzunguka. Maisha yanakuwa mazuri, Mungu akiwepo daima, manake akiwa ndani mwako basi anakuwa pia ndani ya wale ambao wanakuzunguka, kwa sababu wanaonja hizo tunu, wanaonja hizo neema za Mungu katika maisha yako ya kila siku. Je, wewe ni udongo wa aina gani? Pili, kitu kinachoalikwa sisi Jumapili hii ni kuwa wapanzi. Baada ya sisi kuwa udongo kupitia neno la Mungu tunalosikiliza kwenye adhimisho takatifu la misa, kwenye jumuiya ndogo ndogo tunaposhirikishana neno la Mungu, tunapotajisomea wenyewe labda kazini, mashuleni, wapi na kadhalika. Mungu anaendelea kupanda hizo mbegu kila siku, na zinapozaa matunda ndani mwetu, zinapokuwa na kuzaa matunda ndani mwetu, zinatufanya hata sisi hizo mbegu baada ya kukomaa na kuzaa matunda, tunafanya hata sisi tu wapandaji. Tunaanza pia sisi kupanda mbegu. Tumealikwa kila mmoja wetu kuwa wapanzi, wazazi pale nyumbani, walimu mashuleni, kila mmoja aliyeko kazini, pale kazini ulipo, kwa talanta ulizojaliwa, kwa uwezo ambao Mungu amekujalia, umeitwa kuwa mpanzi. Endelea kupanda mbegu pale ulipo, mbegu za wema, mbegu za kuheshimiana, mbegu za upendo, kusamehana, maelewano, kushirikiana na kadhalika. Kwa endelea kupanda kwa watoto wako, endelea kupanda hata kwa wale unaohudumia pale ulipo kishughuli, ili basi Mungu aweze kuwepo kati ya watu, lakini zaidi neno lake lizidi kusambaa na liendelee kuzaa matunda, dunia iwe sehemu nzuri ya kuishi. Tumealikwa kuwa wapanzi bila kuchagua aina ya ardhi, maanake tunatakiwa tupande tu mbegu kila siku ya maisha yetu. Unapoamka asubuhi, unapoenda kazini, unapoenda shuleni, umealikwa kuwa mpandaji wa mbegu. Panda mbegu, mwaga hizo mbegu, haijalishi zinadondoka wapi. Iga mfano wa mpanzi ambaye ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, ambaye anarusha mbegu hizo na anaacha zimee kulingana na udongo ambao unazipokea. Kwa hiyo sisi tu katika fursa yetu au nafasi tuliopewa na Mungu, tupande hizo mbegu bila kujali zinadondoka kwenye udongo gani. Bila shaka zipo zitakazodondoka kwenye udongo mzuri na kuzaa matunda mengi, na hivyo kufanya dunia iwe sehemu nzuri ya kuishi, kwa sababu watu watakuwa wanamwishi Mungu kwa matendo na kwa maneno. Kwa hiyo fanya wajibu wako na mimi nifanye wajibu wangu. Kama mzazi fanya wajibu wako nyumbani, sisi kama kasisi tufanye wajibu zetu pale makanisani, pale tulipo katika kwa ajili ya mafundisho ya dini na kadhalika, kuwafanya watu wawe tu sio ardhi inayopokea na kukuza mbegu, lakini pia wawe wapandaji. Kwenye jamii zetu sasa hivi tumegundua maadili yameshuka sana, pengine kwa sababu tumeacha kupanda mbegu kama zamani. Wewe jiangalie kama wewe ni mtu ambaye ni mwema, au basi useme mtu ambaye ni afadhali, ni kwa sababu wazazi wako walipanda mbegu ndani yako, ni kwa sababu walimu wako walipanda mbegu ndani mwako, ni kwa sababu walezi wako walipanda mbegu ndani mwako. Kwa nini sasa wewe usifanye wajibu wako kufanya hivyo hivyo kwa watoto wako, hata watoto wa wengine? Upande mbegu iliyo bora, mambo yaweze kupendeza, ili dunia izidi kuwa sehemu nzuri. Ukiangalia vijana wengi sasa hivi hata lugha wanazotumia wanadhalilisha watu wengine kwenye vyombo vya habari, kwenye vyombo vya mawasiliano, wanakosa heshima, wanakosa utii kwa watu wakubwa. Kuna mambo mengi kweli ukiangalia unaona kuna mmomonyoko wa maadili, kwa sababu kuna watu wameacha kutimiza wajibu wao wa kupanda mbegu, hasa wazazi, walezi, walimu, wote ambao tumekabidhiwa majukumu au tumekabidhiwa kondoo wa Mungu ili tuwalishe. Tunawalisha mbegu zipi? Mbegu ambazo kweli zinaweza kuzaa matunda na Na kuleta jamii yenye tija, jamii ambayo ina watu wanaoelewana, wanaoishi ukweli wa Mungu, wanaoishi upendo wa Mungu, wanaoishi msamaha wa Mungu, wanaoishi huruma ya Mungu na kadhalika. Ni changamoto kwetu kila mmoja kwa nafasi yake katika jamii kujiuliza, je, mimi kama mpanzi ninapanda mbegu gani katika jamii ninayoishi? Mimi kama mpanzi natimizaje wajibu wangu wa kupanda mbegu kwa wale walionizunguka, wale ambao Mungu amenikabidhi? Basi tukijua kwamba ndani mwetu tulipanda, tulipokea hizo mbegu tukakua, tuliwashukuru wazazi wetu, tunashukuru wale wote waliopanda mbegu hizo ndani mwetu, wakiwa wazazi, walezi, walimu, wale tuliokutana nao katika maisha ya kawaida, hata barabarani, kwa tunakuaji na kadhalika, walipanda mbegu. Ndio maana tumekuwa watu tuliopo sasa, tumekuwa jinsi tulivyo sasa. Wajibu wetu pia sasa na tunatakiwa tufanye wema kwa wale wadogo waliopo sasa hivi, tuendelee kupanda mbegu kwao kama vile ilivyopandwa kwetu, tukawa watu wema au watu wa afadhali, ili basi na kizazi kipya cha vijana hawa watoto wa kileo waweze pia kuwa watu wema, waweze pia kuishi katika jamii inayotambua utu, inayoheshimu utu na wanaojaribu kuishi utu kwa kila maisha ya kila Mtanzania, ya kila mmoja wetu, ya kila Mkristo, ya kila ambaye anatuzunguka au ambaye Mungu amemweka katika maisha yetu ya kila siku. Nisiwachoshe sana, basi niwatakie Dominika njema, na Mungu awajalie mwetu msiwe tu ardhi nzuri ya kupokea mbegu, yaani neno lake kila mnapolisikia, lakini pia muweze kuwa wapanzi bila kuchoka. Haijalishi mbegu mnazopanda zinadondokea katika udongo aina gani, lakini walau tutimize wajibu huo wa kupanda mbegu ambazo zimeshakomaa ndani mwetu. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana.